Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, ila Wema bwana kanaga matatizo na mtu eti.
Kwa Wema nikapole. Wema ni mtu mwenye, yani unajua jina lako lina sadifu yaliyomo.
Okay.
Kwa Wema ni mtu mwenye wema. Kwa maana yake Wema afa ni mtu mwenye sharishari, kama Zari, mtu wa mazari. Kwa maana yake unaambiwa sometimes jina lako lina sadifu yaliyomo.
Okay.
Kwa maana yake Wema Ofua anaonyesha wema wake. Lakini Zari anaweza kaonyesha zari lake tena baadaye kwamba mimi hata kama unaonyesha wema kwa nini nini, mimi acha nikuonyesha kama mimi nipoje.
E bwana, Wema Sepetu kamwombea msamaha Zari the Boss Lady kwa Mange Kimambi.
Ameona amezidi. Sasa maana kuelekea si udada atamuua bure huyu Zari the Boss Lady atakufa bure. Bwana nimwombee msamaha. Kwa maana yake
Kwa maana yake ache mwenyewe Wema anajua kabisa kwamba Mange Kimambi yupo pale kwa ajili yangu.
Oh, yeah, ananitetea mimi. Kwa hiyo inabidi mimi ambaye ndo chanzo, ambaye mimi ndo nisababisha tatizo na ambao yalianzia kwangu, nikaonekana mimi siwezi kuchamba mpaka dada wa taifa kaibidi aliingilie kunisaidia, inabidi tena mimi ndo niombe msamaha kwamba msamee tu bana, yaisha ya mambo.
Huo si uungwana wa hali ya juu?
Yeah, sana sana, kwa sababu anaona
kwamba mtu alikuwa anakutukana, akatokea mtetezi wako, akamshambulia, alafu wewe unataka kumuomba msamaha bwana, Ametosha, mwache.
Okay. Basi imetosha. Basi inaonyesha ungwana, hekima, huruma, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa maana yake Zari inabidi amshukuru Wema Sepetu endapo Mange Kimambi atasimama. Kwa sababu kama atastop kuacha kumtukana, akamwambia basi yameisha, tuendelee na maisha mengine. Inabidi amshukuru Wema Sepetu kwa sababu ndo amemwombea msamaha, la sivyo wakiona wamenyamaza kimya, asifikie labda wamemuogopa. Wameamua tu kumuonea huruma na kumwombea msamaha.
Basi.
Kwa asije akasema wameogopa, wame nini nini, wameamua kukimbia kwamba msamaha si nini, hapana. Ameona kwamba mambo sio issue kwa sababu mnakoelekea inaweza kaanza kuaibishana zaidi. Unaweza kujikuta zinapost hata video zako chafu ambazo hatujui kuziona. Kwa sababu he, kumbe tena kuna video ya hivi, kuna hiki na hiki. Kwa hiyo Wema amesema kwamba dada wa taifa sio vizuri, msamehe tu yaishe.
Sasa Wema Sepetu amekuja na kuandika kwamba my Eid was great. How was yours? Kwamba Eid yake bwana ilienda fresh kabisa.
Kabisa.
So anaulizia vipi ya kwako huko?
Ilikuwaje?
Anasema nina ombi moja tu. Nina ombi moja tu. Nisaidieni kumuomba dada wangu Mange Kimambi amsamehe jamani.
Okay.
Nisaidieni kumuomba dada wangu Mange Kimambi amsamehe jamani.
Okay.
Anasema yaliyopita si ndwele maidada, tugange yajayo. Mimi sio kwamba nakuangusha, tatizo ni moja tu. Kwa sababu Mange Kimambi alisema Wema Sepetu unatuangusha sana sisi mashabiki zako.
Okay.
Unatuangusha sana.
Unashindwa kumchamba.
Unashinda mtu kumchamba huyo mtoto mdogo kama huyo wakati kuna vitu Sasa Wema Sepetu hapa anasema kwamba mimi sio kwamba nakuangusha, tatizo ni moja tu dada yangu.
vingi vya kumchambia.
Kuchamba siwezi mdogo wako, ndo maana nakaa tu kimya.
Okay.
Sababu Wema na Mange Kimambi, Wema ni mkubwa.
Yeah.
Na Mange ni mkubwa.
Na za Mange. Mbali sana.
Lakini ukiona kama Wema ni mkubwa eti?
Yaani si unajua Kamange alivyo ule mwili nini kanaonekana kadogo, lakini miaka 41 juzi kati alikuwa anashirikia anatimiza miaka 41. Na Wema miaka 60 na miaka 30.
29.
29 na anafutia 30. Kwa maana yake unaona bado mdogo sana. Miaka 11 nje ya mchezo.
29 kweli.
Mdada wanawake kawaida.
Anasema mimi sio kwamba nakuangusha, tatizo ni moja tu, kuchamba siwezi mdogo wako, ndio maana nakaa tu kimya, but ananioneaga sana miaka yote. Bado tena anashtaki atazidi.
Kwamba miaka yote anafanyaje?
But Ananioneaga sana miaka yote, ifike mahali astopu, aache.
Ananionea. Aache.
Anasema you will always be my dada forever, mimi nakupenda sana. Maoni sitaki, maana majeshi kwamba maana majeshi najua yatatumwa.
Okay.
Kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Okay, kwamba kutoka
Kwamba mimi maoni sitaki. Maoni sitaki maana majeshi najua yatatumwa.
Yatatumwa.
Ila tu salamu zifike kwa dada wangu please, naomba muache.
Mambo yaishe. Kwa maana yake akafungia comment.
Akafungia comment.
Kwa anaogopa siku hizi maskini wa Mungu.
Kwamba majeshi najua yatatumwa.
Yatatumwa kutoka nendeni sasa mkashambulie kule.
Anasemaje?
Kwamba Nendeni mkamshambulie mkafoke kule.
Ananiambia mimi msamaha.
Kwa maana yake amebidi ajihami mapema sana kwamba mimi ma comment yenu hayo kunidiscuss kufanyeje staki.
Kama ina kuniongelea basi nende mkaongelee kule ambako sipaoni, sio kwenye peji yangu ambapo nitakuwa nafungua na kutana nazo. Kwa mimi hapo hayo mambo siyataki, mniache. Maisha yaendelee mengine. Haya bana, vizuri sana. Kama Mange pia atasikia, atafikia, ataupata ujumbe, mambo yakaisha, ni kitu kizuri sana. Na mimi napenda kwanza magomvi gomvi yaishe. Sio vizuri, unajua machukichuki manini, vitu ambavyo havina maana. Kwa Zari pia apunguze, aache maneno naye pia mambo yaishe. Tu enjoy maisha. Unajua maisha yenyewe ni mafupi.
Basi sema kwamba beef, beef, beef kidogo. Tunapenda sana mambo.
Ndugu yangu, lakini sasa unajua yakizidi nayo inakuwa tena inakuwa sio vizuri.
Inakuwa too much.
Alafu unajua ukiangalia kuna watu wanasema mnashindwa kujadili vitu vya msingi, maendeleo yenu kiujumla, mambo ya kazi, kuhamasisha kama wewe kuhamasisha vijana wafanye kazi.
Kujipa michongo, kujipa madini.
Na sio kijana anaenda kwa Mange Kimambi anakutana na umbea anafurahia kwamba man, kwa nini usitumie huu wakati kushauri watu vijana fanyeni kazi, pambaneni hiki na hiki na hiki, kwa sababu una ushawishi mkubwa. Zari, kwa nini usifanye page yako unageuza ukaona una motivate vijana wafanye kazi wapate maendeleo na wenyewe, sio wanakuja kwa kuangalia umbea. Wewe kwa nini usifanye hivi na hivi? Sasa ndio kitu kizuri tunachokitaka sisi vijana tu wabadilike kupitia nyie. Sasa ugomvi kila siku nini, sio vizuri, inakuwa sio, haina maana sana kivile, hai make sense. Kwa sisi wazungu ndio make sense. Wazungu unajua si kidogo haileti maana yani.
Kweli kabisa.
Yeah.
So Mange Kimambi ameombwa msamaha, atasamehe? Ataacha?
Yeah, anaweza akapotezea kwamba akaamua tu sasa okay, kwa sababu msika mwenyewe ndo akasema hivi na mimi nilikuwa naongea kwa niaba ya, nilikuwa nimesimama kwa niaba ya Wema Sepetu na yeye mwenyewe akasema hivi, okay, naweza nikapotezea, maisha mengine yakaendelea, akayaacha kabisa pembeni. Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana kabisa, wala sio nahisi anaweza akapotezea na akaendelea tu na mambo mengine, ila endapo tena itatokea issue yake au nanilii Mange Zari atamchamba tena, anamchamba tena Mange Kimambi, ndo hapo inakuwa tena issue inakuwa haijaisha, inaendelea, ligi inabaki pale pale.
Zari akaonekana labda kuonekana na chamba
Kwa maana yake ligi kuisha inakuwa ni bado.
Sasa hivi Samelala, alafu Zari katupa kichambo kimoja cha choo.
Kwa hiyo huenda akiamka anaweza kukutana nacho DM, akutana nacho wamempostia, akakiona, akaanza naye tena akasema okay, kwa hiyo maana yake wewe,
Eti unaniambia mimi sina choo?
kwa maana yake wewe ndo wewe, mimi sio, mimi sina kitu chochote. Okay, haya poa, acha tukuone.
Tuendeleze ligi.
Tuendeleze ligi eti tuendeleze ligi tuone itakuwaje, nani mshindi mwisho wa siku. Lakini mimi naamini haya mambo yataisha.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.